Kwanza ningetaka tu kwa upana kidogo tuzungumzie investment ni nini, uwekezaji, jinsi unavyoweka either hela yako ili kupe matarajio mengine in term of returns.
Mhm. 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 Mhm.
Na kwa muda watu wamekuwa wakipewa opportunities na maybe walaghai tuseme, kwa sababu ya tatizo moja ama lingine.
Mhm. Mm. Mhm.
Kile ambacho ningeweza kusema ni kwamba kabla ya kuingia kwenye uwekezaji wowote ni vizuri ufanye research yako.
Mhm. Mhm. Mhm.
Vile tuko digital, tunaweza tukapata nafasi either kutumia simu zetu, una research.
Mm. Yeah.
Mtu akikupa opportunity ni vizuri unachunguza, unaangalia kuna referral gani kuhusu hiyo opportunity, na kwa hayo unaweza angalia kama tuseme ni investment plan yenye mtu amekupa.
Mhm. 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 Mhm.
Hiyo kampuni iko registered na kitu ambayo tunaita IRA, which is Insurance Regulatory Authority, ama maybe CMA, the Capital Market Authority, ama maybe CBK, the Central Bank of Kenya.
Mhm. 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 Na hiyo ni information inapatikana wapi?
Sasa tuseme vile tuko digital, Google pia amekuwa rafiki wetu mzuri.
Mm. Mhm.
Ni vizuri pia kutumia hata marafiki, hata social media.
Mhm. Mhm.
Ukisikia mtu ametaja kuhusu investment plan fulani, ni vizuri pia unafanya research yako kabla ya kuweka hela zako hapo.
Mhm. Mhm.
Yes.
Unafanya research yako kutumia tu hiyo digital bado.
Yes. Ndio hiyo hiyo.
Mhm.
Yes. Kila kitu kina uzuri wake na ubaya wake. Wacha tuseme digital pia iko na flip side yake.
Mm.
Ni vizuri pia tunaitumia kwa utulivu.
Mhm.
Kitu ambacho pia unaweza fanya ni pia uchunge sana promises.
Mhm.
Wakati unaangalia unaona there's a very small risk na guarantee ni kubwa, already hiyo ni kama red flag.
Mhm. Mm.
Kwa sababu huyo ambaye anakuambilia mapato makubwa maybe kwa kiwango kiasi sana yenye umeweka ya pesa, how come anaweza kukuguarantee whatever anasema?
Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Na kwa sana sana ukiangalia mambo yanaweza kuwa mawili.
Mhm.
Mtu ambaye anakupatia kama ni plan ya uwekezaji, either anakuuzia ile product ama service.
Mhm. Mhm. Mm.
Kati ya hizo mbili, hapo ndio genuinity iko.
Mhm.
Otherwise mtu ambaye anakuuzia kitu na ambacho hauwezi ukaguza, huwezi sema ni service, huwezi sema ni product, hapo already unahitaji kujiuliza maswali.
Mhm. Mm. Mhm.
Na kabla ya kuingia kwenye uwekezaji kama huo, ni vizuri pia hata watu ni information.
Mhm.
Zungumza na watu, uliza, hata kama ni kwenye social media zako, Facebook pages hivi, uliza kama mmewahi kusikia kuhusu kitu fulani na fulani.
Mm.
And utakuwa surprised watu watakupa majibu na unaelewa, unaona sasa kulingana na pale naelekea. Is it a good thing ama hapa itabidi pesa yangu imekunywa maji.
Mhm. Mhm.
Yes.
Umezungumzia products ama services, eh?
Yes.
Na kuna wengine ambao product ipo na service ipo, lakini ni ile tu ya kuficha, watasema kuficha white. Ni ile tu ya kuficha. In real sense, hakuna kitu unauziwa ama hakuna kitu unanunua, lakini ni ile tu useme ile kampuni ina deal na 1 2 3, lakini ukiangalia kwa undani ni haipo, ni hewa tu.
Yes.
Mhm.
Yapo, hatuwezi sema hayapo.
Mhm.
Hapo ikifikia hapo naweza sema ni vizuri kuconsult watu ambao ni professionals.
Mhm.
Kuna watu ambao huku nje wanapeana mashauri ya kifedha ama hata wakili au
Mhm. Wakati mwingine watu wanaona kama ada ni kubwa. What is the cost?
sio lazima iwe ni mtu ambaye utakayelipa.
Mhm.
Unaweza shangaa hata jirani wako ako na information ambayo inaweza kusaidia.
Mhm.
So ni vizuri tena, cha muhimu watu wanawasiliana, unauliza maswali pia, usijiingize kwenye haujui unaenda kwenye shimo lipi.
Mhm.
Unajua wakati mwingine tunaambiwa ukiwa kwenye shimo, ukiendelea kuchimba unafanya nini?
Mm. Unaendelea kutumbukia ndani.
Ndivyo hivyo.
Mara nyingi ushauri wa wale wawekezaji unakuwa usiambie watu wengi ama kanyagia tu hivi, unajua hii story. Hiyo inafaa kuwa red flag, mama ya red flags.
Ndivyo hivyo sasa, kwa sababu kama ni kitu ambacho unajua kwa ukweli iko genuine, mbona nisiulize?
Mhm. Mhm. Mhm.
Mbona nisipate ile full information?
Mhm.
Ni vizuri wakati unaekeza, uliza maswali. Sio swali moja ama mbili, yani swali ambalo unajua nikifikia kwa utata nitaweza kuelewa ni nini ninajiingiza kwenye.
Mhm. Mm.
Because una realize watu wengi
Mhm.
ni kwa sababu wakati labda umewekeza mahali hukutaka kuambia mwenzako, wakati umerealize he, kimeumana, ndio sasa Unaanza kusema ilikuwa hivi na hivi, na labda kama ungeuliza ushauri before haungefika.
Mhm. Mm. Mhm. Ndio unapiga firimbi.
Ndivyo hivyo.
Na niulize labda kuna uwekezaji unajua ambao ni genuine na hautahusu kuuza ama kununua chochote, ila ni pesa zako unazoweka, kwa sababu nafasi hizi nyingi ambazo watu wanalaghaiwa zinakaa vile. Ni pesa tu unaweka, na kwa sababu watu hawataki ile kazi nyingi ya kuhusika kwa biashara ama shughuli nyingi za pesa hapa na pale, ni uweke hiki kima kwa muda fulani upate zimezaana namna hii. Kuna nafasi kama aina hiyo ya uwekezaji?
Zipo, lakini sasa hapo ndio wakati mwingine pia naweza sema trust your guts.
Mhm. Mhm.
Unajua kuna ile the sixth sense, ni ngumu sana ikudanganye.
Mhm.
Kuna vile tu utajiuliza kama mtu labda anakuambia hii ndio ile profit utamake labda kwa hizi hela.
Mm. Mhm.
Hiyo profit inakaa ni kama kitu ambacho kinaeleweka ama ni kitu ambayo ni questionable.
Mhm. Mhm.
Kwa sababu ukianza kuuliza maswali, we mwenyewe pia unapata ile jibu ya nitaekeza ama sitaekeza.
Mhm. Mhm.
Yes.
Alright, na labda swali la mwisho kwa sasa kabla tupate breki fupi, alafu tutakuja sasa kwa hizo real red flags tunataja hapa na pale, lakini tutakuwa tunaangalia ni vigezo gani mtu anaweza kuangalia kujua ya kwamba this is a false investment opportunity ama haipo, ni uongo, naibiwa na danganywa, kitu kama na hicho. Kuna information yoyote ile ambayo ama personal information ambayo mtu akiiweka pale nje kwenye mitandao ya kijamii inamuweka katika risk ya wale au scammers ama au ambao wanalaghai mtu kwa kukusingizia ya kwamba kuna nafasi za uwekezaji kukupata kwa urahisi?
Ipo sana sana kwenye mitandao online unapata maybe we mwenyewe ndio unaweka information yako pale, wanaweza kujua hata banki yako ni ipi.
Mhm. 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 Mhm.
So wakati mwingine pia tunafaa kukuwa very careful, yani tukuwe makini kwa ile information yenye tunaweka online, kwa sababu kwa mara nyingi sana ni ngumu ati benki inakupigia simu kukuuliza details zako.
Mhm. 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 Mm.
Sasa yule ambaye labda amekupigia simu anauliza details zako ana nia gani?
Mm. Mhm.
Unaona pia hiyo ni red flag on its own, ya kwamba sio vizuri kupeana information yako mahali ambapo haujui.
Mhm.
Kwa mara nyingi utapata hata online wakati labda umeibiwa ni ngumu kurecover ile pesa because maybe ile njia ambayo ilitumika, either walipata information yako kwa njia nyingine ama labda we mwenyewe ndio umewapatia information yako.
Mhm. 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 Mhm.
Sasa ikifikia hapo inakuwa hata ni ngumu pia wewe kusaidika mwenyewe.
Mhm. Mhm.
Unaona? So saa zingine online pia ni mzuri na pia iko na, wanasemanga whatever has an advantage pia iko na disadvantage zake.
Yeah, ina madhara yake.
Ndivyo hivyo. Kitu ambacho ni cha haraka sana, ukiona pia mtu anakuharakisha sana, ha?
Mm.
Yaani kuna ile tactic pressure ya unafaa uongeze, uwekelee, ufanye, ufanye.
Mm. Mhm.
Hiyo pia ni red flag on its own.
Mhm. Najikaze, harakisha sana, muda ni huu.
Ndivyo hivyo sasa. Ndio. So for you to get kitu yenye ni genuine pia unafaa pia ukuwe na hiyo time ya mtu akupatie time, umenipa information, nipatie time ya kudigest.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Niweze kudecide kama nitaekeza ama sitaekeza. Ukiona mtu pia anakuharakisha in a way, oh, chunga sana, kumaanisha gotten too soon, ndio hiyo is also not blessed.
Mm. Mhm. Mhm. Yeah. Aha.
Yes.
Alright. Hilo ni moja, labda lingine.
Lingine labda unaona kwenye platforms za online ni vizuri pia kuangalia kama iko verified ili ujue kama unaekeza kulingana na mahali ambapo unaelewa, kwa sababu si kusema ati online pia zote ni scam, kunazo ambazo ni genuine.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Pia una verify whether website ambayo unayotumia iko na uhakika, because kwa sababu hata kuna watu tuseme unataka kufanya hauko kwenye country, maybe uko nje ya Kenya, na maybe mtu mwenye ambaye anataka kufanyia investment yenye unataka ako hapa Kenya, kuna website ambayo unaweza tumia.
Mhm. Mhm. Mm. Mm. Mhm.
So ni vizuri pia ukitumia hizo website unahakikisha kujua kama you using something that is verified.
Mhm. Mhm.
Isikuwa unapeana information yako mahali ambapo hapahitajiki.
Mhm.
Labda pia kitu nyingine ambayo tunaweza sema ni ukuwe very promises, inaitwa nini kwa Kiswahili?
Ahadi. Mhm.
Ehe, ahadi.
Mhm.
Promises nyingi zenye unaona pia haziambatani kulingana na ambacho unaambiwa.
Mhm. Mm.
Hiyo pia ni red flag on its own.
Mhm.
Pia unafaa uangalie yule ambaye anakuahidi sana atakuwa anapata nini?
Mhm. Mhm. Labda unaambiwa uwekeze Kima cha chini, lakini faida ni kubwa mpaka unaweza kujiuliza yeye atazitoa wapi hizo pesa.
Ndivyo hivyo sasa. Tena kwa muda mfupi. Ndivyo hivyo sasa. Sasa hiyo pia unafaa kuweka ile question mark. Ujue kwani hatakuwa akitoa wapi? Kwa sababu sidhani kunaye ambaye ako na nyingi sana za kupeana.
Mara nyingi huwa wanasema wao wako exposed. Unajua sasa kama wewe uko katika huo ulimwengu wa investments and banking na hizo maswala za financial unazielewa. Kwa hivyo huwa wanasema ya kwamba mimi niko karibu na wale watu ambao watanipa nafasi za kuinvest your money. Wewe unaweza kukosa kuwajua wale watu. Kwa hivyo mimi nitaenda niwekeze kule tupate faida yetu, nije nikupe sehemu ya kwako.
Mara nyingi ni vizuri pia instinct yako isikupoteze sana. Niko sure leo hii hata nikija nikikuuliza, maybe nikikwambia ekeza kitu na instinct zako zinakataa. Unajua mara nyingi utapata wale ambao pia maybe in one way or another they've lost their money. Maybe alikuwa na ile sixth sense ilikuwa inamhit tu inamwambia, ai, hii kitu haikai kama iko sawa. By then na Esther, tuseme kuna mtu analagaiwa hata labda watoto wake wako pale na hajui. Hajawaambia anaekeza, unaona? Kwa sababu mara nyingi unapata watu kama wale wanataka kuharakisha kuweka ile pesa, ndio wakishapata ndio wanapeana ile information. That kwanza nilieka mahali fulani ikawa ni hivi na hivi. Yule ambaye pia anakupatia hiyo investment anaweza akakupa referral. Ni muhimu mtu ambaye unaweza uliza kama ulieka hii ukapata hii. Unajua? Na mara nyingi utapata hata ambao maybe they've been conned in one way or another, mtu aliyekeza alafu akapata, but ni wale wa kwanza kwanza, wewe ukifuata kama haujafanya uchunguzi wako, maybe yule atakuwa ameponea, but wewe maybe kesi yako itakuwa tofauti.
Yeah.
So ni vizuri, mi nimesema information is power, na knowledge pia iko na watu.
Yeah.
Zungumza na watu kabla ya kufanya kitu. Watu wana information.
Betty, tunazungumzia watu ambao wanadanganywa ama kulaghaiwa, na visa hivi vimekuwepo, viko kwa public domain. Kwanza maeneo ya Bonde la Ufa, tukizungumzia Eldoret, ambao wanadanganywa na watu wako karibu sana, jamaa yako, na yeye mwenyewe labda amedanganyika, labda anajua amedanganyika, na hivyo basi hata naye anataka kwa njia moja au nyingine aweze kurecover zile zake, ama mwingine ni very genuine, ajui na ameamua sitaki kuomoka peke yangu, kwa hivyo anakujia jamii mzima, unajua, na wote wanabuy into that idea.
Ndio.
Sasa pale naye itakuwaje? Kwa sababu hapa kuna trust already, hata hutasikiliza na kuuliza maswali mingi, kwa sababu ni anti yako, babako atakudanganya kweli.
Visa kama hivyo vipo, lakini sitaki kutumia hii methali kwa in a wrong note, lakini pia wanasema kikulacho kinguoni mwako. Aliye karibu nawe pia akitaka utumbukie kwenye shimo ambalo alikuwa amechimbiwa, pia utatumbukia. Mi nasema tu cha muhimu ni always do your research.
Ikifika kwa masuala ya pesa, trust kidogo punguza.
Yeah. Punguza, punguza kama si benki.
Fanya do your bit.
Fanya research yako, verify. Taka kujua kama hawa ni watu ambao are they verified, vile nilivyosema, like Central Bank of Kenya, Capital Market Authority, watu kama hao, unaona? So ukijua una deal na mtu ambaye ako verified, unajua pia pesa yako iko safe. But mtu akikupa hadithi ambazo hazina mwisho, hapo pia unaweka question mark. Yes.
Alright, kulienda kukaenda.
Ndio.
Tukaambiwa tuweke pesa hapo, tukaweka. Mimi nimesha peta zangu. Sasa wewe umeweka pesa yako bure, leta nikusaidie. Mambo mengi sana. Haya, kuna yule ambaye tayari amekwisha tumbukia. Tumesaidia yule ambaye ana pesa zake mahali angependa kuwekeza maybe, na tukirejea utakuwa unatuambia now what a real investment opportunity looks like, ili basi pia mtu asiogope sana. Na unajua pesa zikiwa zimewekwa tu hakuna kitu zinafanya, hazina faida, haziongezeki. Lakini kwa huyo ambaye amejipata, mtu akijipata ya kwamba nimedanganywa, nimeibiwa, hatua ya kwanza inafaa kuwa nini?
Najua hapa watu watasema tumeripoti polisi.
Lakini kama ndiyo njia, ndiyo njia.
Ndio hivyo. Ni vizuri pia kupiga ripoti polisi. You never know, labda kesi yako itakuwa ndio ya kwanza ile wamesolve ama wamesolve zingine kama zile. Ni muhimu kuripoti. Na pia cha muhimu, na kwa sasa pia nitasema pole zangu kwa ambao wamelaghaiwa. Cha muhimu nafikiria ni upande wangu. Ni vizuri kwanza Ucontrol emotions zako. Kwa sababu pesa iko na umeitafuta na bidii. Of course hata ukiwekeza ulikuwa unataka kupata zingine in return.
Kweli.
But ikihappen ni vizuri pia usi overreact. Cool your emotions. Fanya kitu ambacho emotionally najua of course utakuwa umeumia. Utataka first ku calm down before you also make hasty decisions. Kwa sababu saa zingine wakati mwingi unapata mtu akirealize nimekoniwa hii pesa, maybe the thought yenye inakuja kwa your mind at the moment ni suicidal. Yes. So ni vizuri pia ujue hizi vitu zina happen kwa watu pia. Labda wewe umekoniwa kidogo, kuna mwenye amekoniwa nyingi kuliko hizo.
Easier said than done. Kidogo, lakini kutafuta Betty ni kazi.
Ndivyo hizo, lakini sasa emotionally mi nafikiria hapo ndio tunafaa tuanze kwanza. Of course si rahisi because hata shilingi moja ina uchungu wake.
Kweli.
Uchungu wake ni the same na ile 100 na ni the same pia na 1,000 na pia 1,000,000. But cha muhimu ni kwanza kuelewa that maisha yasiishie hapo. That there is more to life, na Mungu ambaye alikupa pia atakupa. Investment ambayo utaelewa ni ya kweli ni kwamba mapato ambayo umeekelea lazima yakurudishie return, yani ime exceed ile initial cost ambayo ulikuwa umeekelea. Na pia of course ukiweka pesa zako unataka zikupe profit. Kama ni kitu ambacho kinakupa profit, then hiyo pia ina make sense. Na kama biashara yenye unaona unaekelea pesa yako ina make sense in a way that profit zina match whatever you've invested, hiyo pia naweza sema ni kitu ambayo ni legit. Na pia of course kila mtu ana plan ya success, una ile goal. So kama ni kitu ambayo unaona ukiekelea inakupatia a success for a goal that una aim kupata, then pia hiyo ina make sense. Maybe kitu nyingine ambayo unaweza sema ni ati inakupatia kitu tunaweza sema returns ziko stable. Ni kitu ambacho unaona kwa muda ina grow, kwa sababu investment pia unafaa uipe muda ya ku appreciate. So kitu ambacho tena kina haraka ndio hiyo sasa tulikuwa tunasema ina kidogo, yes.
Kidogo. Tashwishi.
Lakini sasa ukiekelea alafu unaona kwa muda ile pesa yako ina grow kwa a certain rate. Sasa hiyo tunaweza sema ni investment ambayo inastahili. Yeah.
Alright. Asante sana. Labda kama kuna jambo lolote la mwisho ungependa kusema hata kabla umfahamishe msikilizaji, labda kwa ushauri wowote kwa maswala ya uwekezaji anaweza kukupata kivipi? Jambo lako ama kauli yako ya mwisho kwa mtu yeyote aliye na hela zake pale kwenye benki na anasema sasa inakaa kila mtu ni muongo, sijui nifanyaje.
Investment opportunities ziko nyingi. Tunaweza sema kuna vitu kama land. Unaweza nunua shamba, with time ukiiuza, of course itakuwa imekurudishia pesa yako. Kuna vitu kama property pia. Ukifanya research yako vizuri uone property inaweza kukupa pesa, hiyo pia ni investment mzuri. Kuna vitu kama government bonds, the shares, the stocks, money market, insurance. Hizo ni investment ambazo tunajua zinakupa return.
Yes.
Value for your money. Ndio hiyo sasa.
Alright, ushauri ndo huo kwako msikilizaji, na akikutafuta msikilizaji Betty atakupataje kwenye mitandao ya kijamii?
Yes.
Labda upo ama una nambari ya simu ambayo anaweza kukupata moja kwa moja kwa ushauri zaidi?
Hapo nitasema nambari ya simu ndio mzuri kwa sababu Esther, needs za kila mtu ni tofauti.
Kweli.
Inabidi unakaa chini na mtu unamueleza, anaweza pia akakwambia goals zake, ndio mnaweza kualign vizuri ili uweze kumpa ushauri ambao utafaa. So kwa hiyo ninaweza share namba yangu, ukinipa nafasi, alafu mtu anaweza wasiliana na mimi tukaweza kuhave ile conversation ya one on one.
Yeah, go ahead.
Yes.
Go ahead.
Namba yangu ya simu ni 0723 614 188.
Unarejelea?
0723 614 188.